Okay, sasa somo la leo tunazungumzia namna ambavyo unaweza ukatengeneza triads kwa kutumia tonic sofa zote. Tunajua kwamba tulikuwa tunajifunza kanuni za IVV, MII na VMM kwa maana ya I, V, alafu V, alafu M, I, I, alafu na V, M, M. Hii ni kanuni ya kutengeneza triads kwa maana ya 1 4 5 1 4 5 1 4 5, lakini katika mfumo wa kutumia major chords peke yake. Sasa somo la leo tunaenda kujifunza namna ya kuweza kutengeneza tonic sofa zote kwa maana ya minor chords pamoja na major chords pamoja na diminished chords zote kwa pamoja katika mtiririko wa do re mi fa sol la ti do au katika mtiririko wa tonic sofa zote. Kumbuka kwamba zile do re mi fa sol la ti do ndizo ambazo tunaziita tonic sofa kwa maana 1 2 3 4 5 6 7 and 8. Sasa hiyo ndio somo letu la siku ya leo, na niko katika ufunguo wa A hapa. Hii hapa ni A yenyewe itakuwa namba 1. This is number 1. Then number 2 itakuwa hii hapa. Hii hapa ni B minor. Hii ni namba 2. Namba 3 yetu itakuwa ni C sharp minor ambayo inachezwa hapa. Alafu namba 4 itakuwa ni D major. Hii hapa. Namba 5 itakuwa pale ni E major. Namba 6 hii hapa ni F sharp minor. Namba 7 G sharp diminished, alafu namba 8 ni A. Hii hapa. Sasa nataka nikueleze namna ya kuzikamata. Namba 1 ni hii, namba 2 ni hii hapa. Hii ni B minor ambayo kidole chako namba 1 unakamata uzi wa pili fret ya 3, kidole namba 2 unakamata uzi wa 4 fret ya 4, na kidole namba 3 unakamata uzi wa 3 fret ya 4 hivi. Itakuwa namba 2 ambayo ni B minor. Namba 3 unasogeza mbele pale. Shape kama ya namba 2 unasogeza kwenye fret ya 5. Then namba 4 unalaza tu pale kwenye fret hii ni ya 6, 1 2 3 4 5 6 7, fret ya 7. Hii inakuwa ni D major. Namba 5 inakuwa hapa. Unakamata kama shape ya D lakini inakuwa katika fret ya 4 namna ile. Then namba 7 itakuwa hapa. Ni kama D minor lakini unaikamata kwenye fret ya 5. Alafu namba 7 yenyewe inakuwa hivi. Hii ni diminished chord ambayo kidole chako namba 1 unaanza kwenye fret ya 7 hapa, 1 2 3 4 5 6 7, na nakamata pale kwenye fret ya 7, alafu kidole chako namba 3 hiki namba 3 unapeleka kwenye fret ya 9 uzi wa pili namna ile. Alafu baada ya hapo namba 8 narudi pale. Ni shape ya D major hii lakini katika fret ya 9 namna ile. Namna ile inakuwa hivi. Kwa sasa ukizijumlisha hizi zote utashangaa unapata ile progression ya do re mi fa sol la ti do inakuwa hivi. Na ukitaka kurudi itakuwa sasa hizi tunasema ni triads ambazo zinatengenezwa kwa kupitia shape ya I. Kumbuka tuna cardinal shape, local shape ziko tatu. Kuna shape ya I, kuna shape ya M na shape ya V. Shape ya I ndio hapa mwanzoni, shape ya V ni hapa, M ni hapa, inversion ya pili, na shape ya V ni pale. Kwa hiyo hii ni I, hii hapa ni M na hii hapa ni V. Kwa hiyo ikiwa I, marafiki zake watakuwa namba 4 na namba 5. Baada hapo wanakuletea inversion ya pili ambayo ni hii shape ya M na marafiki zake wanakuwa ni 4 na 5. Baada ya hapo unakuja V then 4 5. Kwa hiyo ukijumlisha ndo zinakuja do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. Hiyo ndio namna rahisi sana ya kuweza kutengeneza tonic sofa Kwa kutumia triads, lakini katika shape ya I. Video itakayofuata nitakuelekeza namna ya kutengeneza hizo hizo tonic solfa triads kwa kutumia shape ya M. Halafu itakayofuata zaidi tutafanya kwa shape ya V. Baada ya hapo sasa tutakuwa na uwezo wa kumove kwenye gitaa lote kwa kutumia hizo shape tofauti tofauti. Bye bye.